Swali ambalo wanajiuliza Watanzania wengi ni kwamba je, kama ni kweli hizi ripoti ambazo zinazagazwa katika mtandao wa Twitter ama X kuwa Paul Makonda amepewa sumu, je, ni nani hasa ambaye yupo nyuma ya tukio hili? Ni kina nani hawa ambao wamempa sumu Paul Makonda? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini katika video hii tunakwenda kudadavua kwa kina. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na ripoti kutoka Twitter ama katika mtandao wa X zinasema kuwa Paul Makonda alipewa sumu na badala ya hapo hali yake ikawa mbaya na kukimbizwa hospitalini pale nchini Afrika Kusini. Lakini swali watu wanaliibua, je, ni kina nani hao ambao wamehusika kufanya mabaya haya dhidi ya kiongozi huyu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na hivi karibuni Makonda amekuwa haonekani na watu wanajiuliza, je, kwa sasa yupo wapi? Ripoti zinaeleza hivyo. Lakini pia maswali mengi yameweza kuibuka, je, ni watu wake wa karibu ama sio watu wake wa karibu ambao wamehusika katika suala hili? Ni miongoni tu mwa maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na mustakabali wa Paul Makonda. Inakuweje mpaka mtu anapewa sumu? Maana yake ni mchakato ambao ulikuwa ukifanyika taratibu taratibu, watu walikuwa wakiandaa ni jinsi gani ya kuweza kumpa sumu Paul Makonda, na ilikuwa ni mpango ambao watu wengi walikuwa wakiufahamu mpaka kufanikisha jambo ambalo limeweza kufanyika. Hakika huu ni zaidi ya unyama. Hizi ni taarifa mbaya kweli kweli kwa wapenzi wengi wa nchi ya Tanzania, kwa raia wengi wa nchi ya Tanzania. Hii taarifa imewasikitisha watu wengi kuwa Paul Makonda amepewa sumu na hali yake ni mbaya, yupo nchini Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Hakika hali yake ya kiafya sio nzuri kabisa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe una maoni yapi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumhusu Paul Makonda kuwa amepewa sumu kwa sababu haonekani, na ripoti zinasema kuwa yupo South Africa? Na je, unahisi mpango huu kuna baadhi ya watu wake wa karibu walikuwa wakifahamu ama walikuwa hawafahamu? Hebu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.